Watu wa Thika oye! Mimi ndio katibu mkuu wa chama cha UDA, na hii ndio msimamo wa chama tawala kwamba hakuna impeachment motion ambayo itaenda kwa bunge kama party leader wetu hajaweka mkono. Sasa mkiona impeachment motion ya Rigathi Gachagua imefika kwa bunge, mjue yule mtu aliidhinisha ni kiongozi wetu wa chama cha UDA. Jambo la pili, mimi nasikia vibaya sana kwamba huyu mtoto wenyu anadhulumiwa, anadharauliwa, sio na watu wa mbali, na watoto wenyu wa hapa Mlima Kenya. Wale watu ambao wako nyuma ya hii maneno yote ni mtu anaitwa Kimani Ichungwa. Mtu wa pili, niseme nisiseme, nitoboe nisitoboe? Unajua mimi ninaongea kama katibu mkuu. Hawa majamaa waliniita kwa mkutano. Hii gavana ya hapa anaitwa Cecily Mbarire na Kimani Ichungwa wakaniambia mimi kama katibu mkuu niweke mkono kwa ile impeachment motion ya kutoa huyu mtu, ati kwamba tuweke wabunge wetu. Mimi nimesema sitaweka kidole yangu kwa sababu huyu Rigathi Gachagua tuliona aling'ang'ania Mheshimiwa William Ruto. Huyu Rigathi Gachagua alitolewa nguo mbele ya familia yake kwa sababu ya kupigania Rais William Ruto. Haiwezekani hati kwamba baada ya miaka 2 huyu ambaye alileta kura za Mlima Kenya ati sasa aende chini. Tunaomba rais wetu William Ruto, tunaomba baba wetu William Ruto, tafadhali kuwa na roho ya utu, kuwa na roho ya utu. Na mwisho kabisa, rais, naibu wa rais, nasikia wanasema ati wewe ndio mkubwa ya mlima. Ningependa kuwaambia hivi, Kenya hii tuko tuna milima mbili. Mlima ya kwanza Mount Kenya ambayo iko hapa Central. Mlima ya pili Mount Elgon ambayo iko kule Western Province. Mimi nakuambia hata ile mlima ya Western tumekupatia. Sasa wewe ndio mkubwa ya milima mbili. Asanteni, Mwenyezi Mungu awabariki.